Wanangu ni gani? Ni full sana bwana, kutokea Tarakea TV bwana. Leo tumekutana na Kizazi OG kutokea A Town ACA Arusha bwana. Tuna maongezi kadhaa tunataka tuwaulize, tuongee nao, tujue imekuwaje mpaka wametimba hapa Dizimu, au sio? Bana, ni gani mani mami, hatukusomi, unaitwa nani man?
Sijasikia umesema?
Hatukuelewi jina hilo, name. Leo ni mbaya, amekutana na wachuga huko huko nyumbani, tutaelewana tu. Jina lako man?
Ah, lakini umesema hatukuelewa, mnielewe na nani?
Jina mani chap chap, alafu
Ah, mimi naitwa Rankada lakini sio kwamba mnielewi.
rankadang dang ding.
Yeah man.
Bana mameni vipi?
Fresh babako bila hata kumwagiliwa wenyewe.
Si mapema.
Mapema sana.
Nani hapo tukutambue?
Mapema hapa mimi ni Mr. Kenyenyo.
Kenyoksi.
Baba.
Bana mzee Makofia. Ni vipi?
Baba kama hivyo hivyo kama uyoga inakuaga tu msituni huko.
Ni mzuka.
Mzuka wa kutosha.
Tukutambue jina gani kutokana na ngozi yako, rangi yako hiyo?
Damsali au Rasta Mlangogo ukipenda unite Black Mamba hujakosea.
Ni kwere, ni kwere. Maniga.
Babako.
Ni vipi?
Ah, nikwisha.
Ni kwere.
Kwere kweche.
Maniga, jina lako ni nani hapo?
Ah, mi bila kuchelewa sirara tu.
Ni Rarani.
Kila saa saa.
Ni kwere babako. Bana, kama tunavyojuaga wauni wengi au kutokea Arusha huko, yani wauni hawaoagi bana. Lakini kuna mwenzetu hapa tunaona ameoa juzi. Vipi kuhusu wewe man? Unaoa oi?
Baba, kuoa tunaoa, sema nyie ndo wamuoagi, si tunaoaga. Yaani tuna mandoa ya kutosha. Mimi yenyewe nimebarikiwa watoto tu, ndoa inakuja soon. Wenzangu wanaye ndoa 16.
Rankado na watoto?
Hamna mbili.
Na mama ni mmoja au mama wangapi?
Ah, kila mmoja na mama yake, siongee uongo.
Kwa hata mmoja hujamuoa, ni ndoa gani sasa? Maana hauja
Ndoa. Mungu alisema nendeni mkaijaze dunia. Mimi natimiza jukumu la Mungu. Sitaki kupingana na Mungu, sitaki kwenda kinyume na Mungu. Nafanya mapenzi ya Mungu aliyeniumba jamani.
ngoja tukuache maana bado hujatupa jibu. Oya Kenyoksi.
Baba.
Ni vipi hapo kwenye hilo familia lako nyumbani huko?
Ni kwere yenyewe babako.
Ni vipi yani kweli kivipi?
Sasa ni kwere kweche baba, umeshaambiwa kuna ndoa au?
Najua kuna ndoa yani.
Sasa wanandoa ni hawa hapo, wanandoa ni wako, tuko wengi sana.
Kwa hiyo familia yani mama kule inaendaje? Ugomvi ugomvi nini mambo haya?
Fami. Hakuna cha maugomvi, ugomvi unatoka wapi wewe Rasta? Acha kunichanganyia habari hapo.
Ni mapenzi tu.
Baba.
Mabusu nini?
Mapenzi mabusu sikuisha watoto chiendele hapo. Uhakika.
Mata ameanza kutema.
Baba sasa nauliza swali na majibu aisee.
Ni kweli Mlangogwe.
Ura jomba.
Vipi kuhusu familia man?
Familia si ndio hivyo inajidogonya taratibu taratibu hako huko mahome.
Umeoa?
Sasa unauliza hilo swala la kuoa, si hatuoi.
Una watoto kama wangapi?
Tunaangalia mtu aliyojidogonya amekaa site, tunaelewana, naambia la mama yeye. Choma geta tuendelee kuishi.
Kwa una watoto wangapi sasa hivi?
Watoto shendele baba. Wewe ukiniangalia wangapi?
Wangapi yani? Labda mmoja, mmoja wawili.
Kweli unanipa kiwango cha chini hivyo wakati tunatakiwa tujaze dunia. Kama Rankada ana 16 mara tatu yake ni ngapi hapo?
Baba ni 26.
Sitaki kuelewa.
Bana oya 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 rara.
Baba.
Hiyo familia vipi hapo?
Hapa si mwandishi habari anataka habari na napewa habari anapindisha habari.
Sasa sijaelewa hiyo.
Haujaelewa? Yeye mara ni katika moroja na vile kwa farasi ya duaras na hatoroto arndrini.
Sasa rara, hem ngoja.
Unajidogonya eh?
Ngoja rara, hapo watu hawajakuelewa. Yani
Yerere katika moroja na vile kwa farasi ya duaras ya arabu yenyewe umevaa kofiri ya marama.
hamna translator hapa jamani anayeweza.
Umevaa kofia ya mamzi.
Yani kofia sio ya manzi. Jamani, ubaya ubaya. Malipo ni hapa hapa duniani. Wakivaa vitu vyetu na sisi tunavaa vitu vyao afu tunapendeza. Kama hivyo.
Na kesho tukuone umevaa biki.
Navaa sio bikini tu. Wewe rara, unajua kama bado hatujakusoma.
Yerere katika moroja na mbele kwa farasi ya duaras mwandirisha habari anataka habari na pere wa habari na pindirisha habari. Chalia rangu ni nini ni kwerere.
Du. Du, chali yangu. Hebu nifafanulie maana hilo ni fumbo, sijui ni fumbo.
Bado hujaambiwa hapo, hiyo ni kitenzi hulu.
Yaani nitafsiria amesemaje yani? Sijui hata
Amesema mwandishi wa habari anapindisha habari, anapewa mahabari ni habari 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 habari.
ni mbaya, mtu achane nayo. Una watoto wangapi?
Na atoroto wa foro.
Ana watoto wa foni.
Mama ni mmoja.
Ah, jamo jamo.
Moko.
Mama ni mmoja.
Moko.
Na watoto wa jinsia gani? Yani wa kike wa kiume wote?
Watoto rote ni wa jinsia zorote mbirele arapo wa farasi.
Ndo naongea
Watoto wa jinsia zote.
ndo naongeaga hivi.
Kwisha.
Baba ni noma. Bana Rankada, mimi nilikuwa na swali moko la muhimu sana. Hii tai shilingi ngapi?
Baba, elewa maana ya pesa. Yaani pesa ni pesa. Kitu kwenye mwili wangu ni pesa. Mimi siogagi, naogea pesa. Hamna mbili kwenye moja mjomba.
Sasa unipe tu bei la tai babu.
Ah, unataka kununua au?
Inawezekana.
Ah, siwezi kuambia wewe. Haikuhusu.
Kenyoksi.
Baba.
Ni vipi?
Fresh.
Hiyo tai inaendaje?
Aita yenyewe laki unachota na beleshi baba yako.
Hiyo tai tu.
Baba.
Hapo tujaongelea kofia la miwani.
Hapo jiongelee hivyo vitu baba yako yenyewe inaga mbili kwenye moja.
Kenyo, lakini nikiangalia chali yangu umevaa bukta fulani hivi, sijui ni pensi ni bukta au nini.
We acha kunikosea heshima wewe. Yesu unaona hii nini au? Au unajidogonya unajizima darata.
Na Kenya anajua lugha au umesema?
Rero unajizima darata kwa kirecho.
Amesemaje?
Unajizima data kwa hedi. Acha kutupa mahedi.
Yaani muache. Vipi man, hii kofia inaendaje?
Ai bwana, hii inaendaje kivipi ra?
Kwanza hii uliingia nayo jana kwenye show hii.
Hii jana hii kuna mtu aliona ka corrupt alizimia mashabiki kama 8,000 pale uwanjani.
Kivipi yani?
Hii swali angalia hii kitu hii na yani hii kanue excavator. Jaza pesa mule kuna excavator.
Na bei yake inaendaje?
Kama excavator.
Rara, niambie bei ya miwani.
Miwarani yenyewe katika moroja na mbili ni drone kwanza, sio miwarani. Hii ni drone. Manirisha na kumilirika poporoto lire pochalia rangi.
Baba nitafsirie mwanangu.
Baba, kwani madrone huyajui baba?
Yaani amesemaje?
Hiyo ni drone, ni pesa ya kununua drone hiyo.
Hii miwani tu.
Baba.
Baba ni hatari, ni hatari wazee. Kadang.
Dakading dong, I'm a bad man.
Vipi jana bwana, unajua tujategemea kabisa kuona kwenye ile show pale.
Na mwezi tegemea kwa sababu mnatuchukulia poa.
Ni paa tunaona kwenye Samia Serengeti.
Festival.
Hamna mtu aliyetegemea mwanangu. Vipi ilikuwa kuwaje? Unaweza kutupa story aliyowaunganishia mpaka mkatimba pale kati?
Hapo ilikuwa tu bila mizizi, Jaga Bless, tulikuwa na Rato Nation, Big Nation, Deep Rato wenyewe. Alivyotoka kuperform akatupandisha hapa sisi kizazi OG, Wanyamwezi mavirus wa kuzidi, si ndio? Na sisi tukaenda tukasumbua. Maana alishuka Zuchu, alishuka D Voice, alivyoshuka D Voice tukapanda sisi. Tukakisumbua, tukakichafua. Wakati tunashuka tukakutana na Melody pale na yeye anaingia kukichafua, si ndio?
Kukiwasha.
Lakini silikuwa ni balaa tu. Ilikuwa ni balaa maana yenyewe.
Mbona sikia kama mlizuiliwa hivi?
Tunazuiliwaje sasa? Wewe unaweza kuzuia mavirus wewe.
Nilisikia.
Wewe endelea kusikia. Si waandishi wa habari ni wambea wambea. Habari za kusikia hizo ndo zinaharibu ndoa zenu, hata nyinyi huko manyumbani mnawaangalia, mnasikia sikia tu alafu mnachukulia maneno serious.
Ila mlikiwasha mwanangu, sio kwa lile vibe man.
Sio kukiwasha na kukichoma. Yaani ilikuwa ni balaa.
Volcano.
Balaa. Yaani hata maajabu mengi watu waingie tu YouTube wakaangalie uhakika.
Nipe story yani ilikuwaje mlivyoingia pale, mlivyopiga show kidogo tu.
Yaani ilikuwa ni vibe, ilikuwa ni mzuka, yani ilikuwa watu wamechangamkaga ni mbaya yani. Sisi tulivyoingia vibe la kaskazini ndo tukaharibu hali ya hewa kabisa. Si unajua yenyewe da ni kijiji cha Chuga. Wewe sasa kwa hiyo tumetoka mjini tumekuja kijijini, unafikiri kwa nini watu wasichangamke kutuona kwanza? Watu wenyewe ni oya, oya, halo.
Ni mbaya, ni mbaya.
Halo. Sasa balaa.
Kenyoksi. Ilikuwaje jana? Ni kitu ambacho kilikukwaza jana kwenye show?
Hamna nyesi ni mbaya tu, buruda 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 yenyewe.
Mwanangu alitolewa kwenye begi.
Begi hiyo si ni so begi, sema briefcase wewe.
Ile ni briefcase.
Hakika baba yako yenyewe.
Ulikuwa unapumuaje kule kati?
Cheza mbele kama tai.
Ulikuwa unapumuaje kule?
Cheza mbele kama tai.
Ulikuwa unapumuaje kule ndani sasa?
Upumosi tunapumua tu, tunapumulia feni babako.
Ni hatari. Mlangogwe.
Bora.
Kikwazo gani jana ambacho kimekukwaza au kitu ambacho kimekufurahisha kwenye show?
Kwanza tumshukuru Mungu, hamna kikwazo chochote tulichopitia sisi. Mpaka kufikia kwenda pale juu kuperform ni connection jomba. Na kazi tunazofanya watu wanatu appreciate, wanakubali kitu tunachofanya kama kizazi OG.
Nasikia mliperform katikati ya wasanii wakubwa.
Kwani sisi ni kina nani?
Hamna aliyetegemea mwanangu.
Sisi ni kina nani?
Wakubwa ndio tujakataa, lakini kwa das
Wakubwa wameperform na wakubwa wenzao katikati ya wakubwa wenzao.
Ni mbaya. Rara, ni kitu gani ambayo ilikukwaza jana au ambayo ilikufurahisha pia kwenye show ya Samia Serengeti Festival?
Pale hamna moja kwenye mbili. Pale kwanza si ni uvunja stage. Sijui kama unaelewa.
Mlivunja stage.
Si ndo wavunja stage pale.
Ilikuwaje yani?
Si shangwe tu.
Kivipi?
Ni nduru tu.
Ni hatari.
Ni kwerekweche tu.